Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunakushukuru, tunasema asante Baba yetu, asante kwa kutuamsha salama, asante kwa kutupa uzima, asante kwa kutupa pumzi tunayoipumua bila kuilipia. Asante Baba, tumeona siku ya leo. Tunaliinua juu jina lako, tunaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka. Tunamshusha shetani, tunamshusha Lusifa, tunamshusha Mungu wa dunia hii, hafai, ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua wewe Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Yehova Nisi, Yehova Shama, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega ni wewe, mwamba wa kale ni wewe. Tunakuinua wewe Baba, tunakuinua wewe Mtakatifu, tunakuinua wewe kwa kuwa wastahili kuinuliwa, tunakuabudu kwa kuwa wastahili kuabudiwa. Pokea sifa, heshima na utukufu, vyote vina wewe Baba. Rikanda rabobo sente repanta raboshente rakanda rabobo sente rikorobo shanta rikende rebo santa rapa serebo shonto rakante rebo shondo randa rabo sente repa shanda rakapase rebo shonto ronto robo shente rekarabo sente. Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega ni wewe, mwamba wa kale, mzee wa siku, taifa takatifu ni wewe. Tazama tumekusanyika Baba, tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tunakukaribisha, karibu Bwana wetu, karibu Mungu wetu, karibu Baba. Tazama tumeacha vyote, tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Tunakukaribisha sasa. Karibu ili uweze kushiriki ibada hii pamoja na sisi watoto wako, taifa lako takatifu, mabibi harusi wako. Rikapashende santa rakapandorobo sonto rikente rebo shanta rante rebo sondo rakapashente rante rebo shonto rikarabo sanda rapasherebo sente rekanda rabo sente. Tunakukaribisha Baba yetu, karibu Bwana, karibu Mungu wetu, Alfa na Omega, mzee wa siku, Simba wa Yuda, tunakukaribisha. Karibu Bwana, wewe ni mzuri, tunakupenda Bwana. Karibu, tumia nafasi hii pamoja na watoto wako sasa. Tumekusanyika kwa ajili ya jina lako, tunaomba ukapate kuwa katikati yetu. Roho Mtakatifu, karibu sasa. Karibu kiongozi wetu, karibu mwalimu wetu, karibu ili upate kunitumia sasa. Tumia kinywa changu, tumia akili yangu, tumia ufahamu wangu, kaseme na taifa takatifu. Katufundishe, ukatulishe chakula ambacho ni neno la Mungu, chakula ambacho ni freshi kilichoandaliwa toka mbinguni kwa ajili ya watoto wa Bwana. Karibu, tupo tayari sasa. Ninalainisha mioyo ya kila mmoja mmoja. Ninaachia damu yako ipite, damu ya Yesu Kristo, damu iliyomwagika pale Kalivari. Ipite ilainishe mioyo, ipite ilainishe masikio, ili apate kuwa tayari kwa ajili ya kupokea neno la Mungu ambao ni mbegu iliyo safi toka mbinguni. Rapantereboshundu rakanda rabosente reka raboshantaranto robosende rikoroboshente rebobo santa rapanda rabosente rikondo robosanta rapanda rabosente rika raboshente rente rebosanta rapashente. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu ya kila mmoja mmoja. Ninang'oa giza na achia nuru ya Bwana itawale na amani yake itawale kwa kila mmoja mmoja. Bwana, tunakabidhi siku yetu ya leo mikononi mwako. Tunaomba tuanze na wewe ukiwa kama Alfa na tumalize pamoja na wewe ukiwa kama Omega. Popote tunapoingia na kutoka, Bwana ukawe pamoja nasi. Sante Baba, sante Mungu mwenye nguvu, sante Mfalme wa amani, sante Bwana. Nimeomba na kushukuru kwa jina lako lenye nguvu, jina lenye uwezo, mamlaka na utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo letu linasema kukimbizwa au kuumwa na mbwa ndotoni. Kukimbizwa au kuumwa na mbwa ndotoni. Nimekuta wengi wanaokuja kuombewa wamekuwa na tatizo hili.
Na ndio maana Roho Mtakatifu akaniambia waandalie somo hili, kafundishwa hili somo ili nije niwaletee niweze kuwasaidia. Inawezekana wengine tayari mlishakuja, kama nilivyosema kwamba wengi mlikuja na tatizo kama hili nikawaombea na kuwafungua, lakini yamkini mpo wengine huenda mnapitia haya lakini mnayapuuzia, mnasema ni ndoto tu. Na mwisho wa siku katika hali ya kawaida mmekuwa mkiona matatizo yakiwa yanaongezeka. Mnaishi maisha ya shida, mnaishi maisha ya mapito, mnaishi maisha ambayo mmekuwa ni majuto kwenu, lakini bila kujua chanzo cha tatizo ni nini. Kwa hiyo leo utaweza kufahamu, huenda na wewe uliyekuwa unapuuzia, basi utachukulia umakini, utachukulia tahadhari na utaweza kusovu hilo tatizo. Kichwa kinasema kukimbizwa au umwa na mbwa ndotoni. Kukimbizwa au kuumwa na mbwa ndotoni. Tutaeleza zaidi mbwa katika ulimwengu wa roho, na inapotokea na kukimbiza au inapotokea amekuuma, unatakiwa ufanye nini. Tutaweza kuona kitabu kitakatifu Luka 16 mstari wa 19 mpaka 21, lakini vile vile Torati, Kumbukumbu ya Torati 23 mstari wa 18. Tutaanza kusoma na Luka 16 mstari wa 19 mpaka 21. Ninasoma kwa jina la Yesu. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Lakini tukisoma hapa Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 18, Torati 23:18, tunaambiwa kwamba usirete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Kwa hiyo tunaona ndoto. Ndoto ni nini? Ndoto ni lugha ya kiroho inayotokea au tumika rohoni katika mfumo wa picha, video, matukio au tukio. Ndoto ni halisi kwa kuwa ni maisha ya rohoni yanayotokea rohoni, ndotoni, kabla hayajatokea mwilini au ulimwengu wa mwilini tunaoishi. Ndoto ni halisi, ndoto ni uhalisia. Unachokiota ni kweli umekiona. Unachokiota ni halisi. Unapokuwa umelala, mwanadamu ni watu wawili. Unapokuwa umelala, mtu wako huyu wa nje, hii nyumba inalala, lakini mtu wako wa ndani yule, na yeye yuko kama huyu wa nje unayemwona kwenye kioo, yule ndo wa ndani. Yule ukifa ndo ataenda aidha ufalme wa mbinguni au ataenda motoni jehanamu, au kama hukumu bado haijatokea kwa maisha ya sasa tunayoishi, akifa ataenda kuzimu akisubiria hukumu itolewe ili aende jehanamu kwenye lile ziwa la moto ambao ni mateso ya milele, au utaenda kupumzika paradiso ukisubiria hukumu ile ya mwisho ya watakatifu na kuweza kusherekea na kuishi maisha ya milele katika ule mji mzuri, mji mpya ambao ni Yerusalemu katika ulimwengu wa roho, Bwana aliyouandaa kwa ajili ya mabibi harusi wake watakaoishi. Ndio huu mji ambao unajenga nyumba yako kule. Unapotoa sadaka unapeleka matofali. Unapotoa sadaka wanaweka milango kwenye nyumba yako. Unapofanya kazi ya Bwana na kutoa sadaka wanaweka madirisha, wanaweka viti, wanaweka meza. Ndio maana tunaambiwa hazina yako ilipo na moyo wako ulipo. Usipotoa sadaka huna chako mbinguni. Utaenda kukaa kwenye nyumba za ujamaa za pamoja. Lakini yule anayejitoa anawekeza katika eneo lililo sahihi, ambayo tunaambiwa kutu na nondo na uharibifu haviwezi kufika wala kuharibu nyumba yake. Huyu anakuwa amejenga sehemu sahihi. Lakini yule anayehangaika kujenga na dunia ataviacha hapa duniani, kwa kuwa hakuna aliyekuja duniani kama ulivyokuja duniani. Haukuja na mali, umezaliwa ukiwa mikono mitupu, na siku ya kufa utaondoka mikono mitupu. Mali zako, magari yako, majumba yako utayaacha duniani. Ndio maana tunaambiwa mwenye akili ni yule anayewekeza ufalme wa mbinguni kuliko anayehangaika na ufalme wa dunia hii, kwa kuwa ya dunia hii tutayaacha hapa duniani. Ni ubatili tu, ni vya muda tu, na ambavyo havina faida pia. Kwa hiyo ndoto, tunaambiwa ndoto ni halisi. Unapokuwa umelala, mtu wako wa nje huyu anakuwa amelala, lakini yule mtu wako wa ndani muda wote yuko macho. Muda wote yule wa ndani anakuwa hajalala. Muda wote yule wa ndani halali. Unapolala, na ndio maana yule anaweza akatoka akaenda sehemu yoyote ile. Unaweza ukawa huko Marekani ukaota umeenda Afrika. Ni kweli ulienda, kilichotendeka ni kweli. Ndoto ni uhalisia. Mtu wako yule wa ndani anaendaga kuzurura. Sasa anapoenda kuzurura inategemea anazurura anatenda matendo mema au anazurura anatenda matendo mabaya. Na ndio maana ukifa, kama dhambi zako za ndotoni hujarekebisha na Mungu, zitaenda pamoja na wewe. Kama ulizini, zitaenda pamoja na wewe. Na wengine unakuta mnaota mnafanya tendo la ndoa, mnazaa na watoto. Kama wale watoto haujawachinja katika ulimwengu wa roho, siku ya parapanda watakulilia, mama yetu wewe, baba yetu wewe, unaenda wapi? Na sisi ni familia yako, utabaki. Ndio maana mnaambiwa malizeni ya duniani, myamalize ya duniani. Yesu alisema ya Kaisari mpeni Kaisari, ya duniani malizeni duniani, rekebisheni, tengenezeni mavazi yenu. Ikitokea parapanda limepigwa, haudaiwi kitu, umemaliza kila kitu. Kwa hiyo tunapokuwa tumelala, mtu wako wa nje ndiye anayelala, ila mtu wako wa ndani, huyu ambaye ni halisi, huwa halali. Huyu ana uwezo wa kuona, ana uwezo wa kutembea, ana uwezo wa kwenda sehemu kufanya mambo mazuri au mabaya. Na usiporekebisha na Mungu, dhambi zako zitakuhukumu siku ya hukumu. Na ndio maana mtu huyu wa ndani ana umuhimu sana. Na ndio maana unaweza kukutana na mtu hata tu kama hujalala, unatembea barabarani, umekutana na mtu, mtu anakuchekea, anajitahidi kukukonvinsi, kukupa na mkono, lakini wewe unaona roho yako inasita. Sio inasita, mtu wako wa ndani anamuona yule wa ndani yake kashika kisu, lakini nje anajifanya anacheka kama ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Na ndio maana unakuta yule wa ndani anasikitika, anasema wewe wa nje usimpe huyu mkono, ni adui. Lakini kwa sababu hatusikilizi mioyo yetu, hatutaki kusikia sauti za watu wetu wa ndani, hatutaki kusikia sauti za Roho Mtakatifu anayetuongoza. Na ndio maana wengi unakuta kuangukia katika mashimo, na mwisho wa siku baadaye ndio utakuja kujuta. Na ndio maana siku zote majuto yamekuwa ni mjukuu. Kwa hiyo tunaambiwa Roho Mtakatifu au yeye Bwana anatusaidia kutafsiri ndoto, kwa sababu ndoto ni lugha iliyo kwenye mafumbo, ni lugha iliyo kwenye mfumo wa picha, mfumo wa video. Lakini ndoto zingine zinakuwa ni nyepesi, ukiota tu unaelewa, lakini kuna zingine zina mafumbo, zinahitaji tafsiri, zinahitaji kufafanuliwa. Sasa nani mwenye kazi ya kutufafanulia? Roho Mtakatifu. Anajua siri za ndani zilizojificha na zilizobebwa na ndoto, au Bwana mwenyewe ndiye anayejua kutusaidia kutafsiri zile ambazo ni ngumu, tunashindwa kuelewa, tunashindwa kutafsiri, tunarudi magotini na Bwana anatufafanulia, hapa nilikuwa namaanisha hiki na hiki na hiki, hiki na hiki na hiki. Na ndio maana kabla chochote hakijamtokea mtu, Mungu huwa anasema na mtu huyo. Lakini wengi wetu kwa sababu ya masikio kuwa magumu, kwa sababu ya kuwa na mashaka, Mungu anasema na sisi, lakini tunaona ni sauti tu inasema na mioyo yetu. Hapana, ni Mungu alisema na wewe. Na ndio maana wengi wanaishia kupuuzia, na mwisho wa siku vile walivyoviota vinakuja kutokea mwilini, kwa sababu kabla maisha haya, chochote kabla hakijatokea mwilini kinaanzia rohoni. Hata janga la korona kabla hawajalitandika duniani lilianzia rohoni. Walirusha pigo rohoni, walikamata wakarusha liloo la hofu ndani yake, na hili liloo baada ya kurushwa mwilini sasa ndio ikaja kila mtu ukisikia korona hofu, hata kabla hujaipata tayari umeshaipokea. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu, liloo lilishatumwa. Ndio maana tunaambiwa chochote kabla hujakisolve mwilini, rudi rohoni kwenye chanzo kilipoanzia. Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu au yeye Bwana anatusaidia kutafsiri ndoto na kuzifanyia kazi. Mungu anatumia sana lango la ndoto au lugha ya ndoto kusema na watoto wake wawapo wamelala, kwa kuwa lango la ndoto lina usikivu na lina utulivu wa hali ya juu, na Mungu siku zote anapenda utulivu, anapenda usikivu anapokuwa anaongea na watoto wake, na ndio maana Mungu anatumia kwa asilimia kubwa sana lango la ndoto kusema na watu. Angalia hata Yusufu wakati walipokuwa wanataka kumdhuru Yesu, nini kilitokea? Tunaambiwa Mungu alisema naye kwa kupitia ndoto, alimpa tahadhari, ondoka na Maria, ondokeni eneo hili na Maria. Kwa nini? Kwa sababu mtoto anatafutwa. Na ndio maana Mungu alikuwa anasema na watumishi wake wengi, na bado anasema na watumishi wake mpaka leo wengi, anasema na watoto wake tu wengi kupitia lango la ndoto. Anasema na watumwa wake wengi kupitia lango la ndoto. Na ndio maana lango la ndoto adui pia analitumia sana kulifunga. Ndio maana mtu unakuta huoti. Huoti ni kwa sababu angalia huyu mtu ndoto zake mara nyingi akiotaga ni ndoto ambazo zikiotwa tu baada ya muda yanatokea. Sasa adui anajua huyu atakuwa anajua siri tunazozipanga. Mungu wake atakuwa anamuonyesha, sasa tufunge lango lake la ndoto, huoti. Lakini tukio tayari limeshatokea katika ulimwengu wa roho, lakini hujaonyeshwa. Kwa nini? Kwa sababu umefungwa. Na mwisho wa siku tukio linakuja kutokea, lakini Mungu alishataka kusema na wewe, ila kwa sababu lango lako uliliacha wazi na adui akapanda magugu ndani yake, ukashindwa kusema na Mungu kupitia lango la ndoto. Ndio maana tunaambiwa tuishi maisha ya utakatifu ili malango yetu yapate kuwa masafi muda wote, yapate kuwa na ulinzi muda wote. Na ndio maana Mungu akijaribu kuangalia maisha ya kawaida ya mwanadamu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hana utulivu, ni bize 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 bize. Anakosa hata utulivu kupiga magoti, hata kuongea na Mungu. Baba, unasema hiki na hiki na hiki, naomba nikusikie leo. Kuna ujumbe gani? Kuna tahadhari gani? Kuna taarifa gani? Hana muda. Ye ni bize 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 bize. Sasa Mungu anaona huyu mtu nimkamate wapi? Lazima atalala. Na ndio maana ukilala hata mchana unakuta ndoto imeota, tahadhari umeletewa. Ni Mungu alikutafuta toka asubuhi, ulijitia bize, ulijifanya uko bize. Lakini alijua nitakukamata lango la ndoto, utalala tu. Hakuna mtu ambaye hawezi kulala au hajawahi kulala, lazima utalala. Na ndipo pale unapolala Mungu anakuja sasa, anakuletea ujumbe, analeta ndoto, anakuletea warning, anakujulisha kuna tahadhari hii mwanangu, kuna ajali imepangwa na hii safari usiende, utakufa. Mungu anasema na wewe, na usipoenda unakuta umeokoa roho yako. Kwa hiyo tunaambiwa mfano kama hapa, kukimbizwa au kuumwa na ndoto au kushambuliwa na mbwa ndotoni, tafsiri yake ni nini? Ndio maana somo hili litakusaidia zaidi wewe. Yawezekana umekuwa mara nyingi ukiota unakimbizwa na mbwa, ukiota umezungukwa na mbwa, ukiota umeng'atwa na mbwa, au umejeruhiwa, umelaluiwa na mbwa. Ipo maana nyuma yake. Tunaona unapoota umekimbizwa au umeumwa na mbwa ndotoni au umeshambuliwa na mbwa, tunaambiwa kwamba roho ya mbwa, kwa sababu katika sheria za ulimwengu wa roho wanaotumia ufalme wa giza wanatumia sheria ya maumbo. Sheria ya maumbo nikimaanisha wanatumia mnyama au wanatumia hata wadudu. Mchawi hawezi kukujia yeye kama yeye na sura yake kama sura yake. Ili aende kuanga anajibadilisha, atakuwa paka, lakini ni jirani yako yule, ni best friend wako yule, ni mjomba wako yule, shangazi yako yule, dada yako yule, kaka yako yule. Na ndio maana unakuta kabla hajaenda kuanga anavaa umbo aidha la mdudu au la mnyama, kwa sababu anajua akija na uso wake utamjua. Na ndio maana ili afiche uso wake anajibadilisha. Sheria ya maumbo anayatumia katika ulimwengu wa roho, anajibadilisha. Na ndio maana huyu paka au huyu mbwa au huyu mdudu akikujia na ikatokea umempiga mpaka umemuua kafa, ndio ile unashangaa kesho yake kuna msiba umetokea. Au paka alikuja kuanga kwako ukafanikiwa kumkamata ukamtandika mpaka akafa, shuhudia yule mtu kule alipo atakosa tena kurudi, yani ile roho yake haitaweza tena kurudi kwenye mwili wake, kwa sababu tayari umekata muunganiko kati yake na ile roho ambayo aliyokuwa ameichomoa ndani yake ameenda kuitumia kuangia. Kwa hiyo huyu mtu ile roho itakosa nyumba ya kurudi tena, na ndio maana unakuta mtu kafa kifo cha ghafla, au umempiga paka umemvunja mguu, kesho yake asubuhi unamkuta jirani anachechemea. Ni kwa sababu ndoto ni uhalisia, hali ya kiroho ni uhalisia. Sasa yapo maumbo mbalimbali ya wanyama na tafsiri mbalimbali, lakini leo tunajadili juu ya mbwa. Umeota unakimbizwa na mbwa, umeng'atwa na mbwa, umejeruhiwa na mbwa, umelaluliwa na mbwa. Mbwa katika ulimwengu wa roho ana maana nyingi, lakini nitajadili tu maana zile chache kulingana na situation za wengi waliokuwa wanapitia humu, waliokuja kuombewa na mpaka nikaambiwa waandalie somo litawasaidia. Tunaambiwa hapa ukisoma Torati 23:18, usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili. Mbwa amebeba mara nyingi, au mbwa anawakilisha katika ulimwengu wa roho, roho ya ukahaba, roho ya uzinzi. Na ndio maana ukiona unaota mbwa anakufuatilia nyuma, unatembea mbwa anakufuatilia tu nyuma, ni kwamba roho ya ukahaba, roho ya uzinzi, roho ya uasherati inakufuatilia nyuma. Kuna mchoro wa uovu ambao utatengenezwa au umetengenezwa, umepikwa huko jikoni, ufanye dhambi ya uasherati, dhambi ya uzinzi, ili kupitia dhambi hii ya uzinzi upate kuhukumiwa. Lakini unakuta mwingine anaweza akawa mbwa yule anamfuatilia, lakini huyo mtu mavazi yake pia anaweza akaonyeshwa katika ulimwengu wa roho. Mavazi yake ni mafupi, anaonyesha utupu wake, anaonyesha eneo kubwa la mwili wake ni kama kahaba. Mbwa anawakilisha kama roho ya uzinzi, uasherati, ukahaba. Na ndio maana mwingine unaweza ukawa ni mtakatifu sawa, lakini unaota mbwa anakufuatilia, akuumi akujeruhi, ile anakufuatilia ni kwamba mavazi yako jaribu kuyakagua, yanaonyesha katika ulimwengu wa roho, roho ya uzinzi na ukahaba inakufuatilia.
Unakuta mwingine ni mtakatifu, lakini mavazi yako unayovaa, mfano suruali, unavaa vigauni vifupi, vinguo vifupi, unaonyeshwa katika ulimwengu wa roho. Hii roho ya uzinzi, hatia ya uzinzi, hukumu ya uzinzi iko inakunyemelea. Badilisha mwenendo wako. Mungu anasema na wewe, anakupa tahadhari. Lakini pia tunaambiwa hii roho ya mbwa inawakilisha uzinzi, inawakilisha ukahaba, inawakilisha uasherati, inawakilisha kudharauliwa. Unapokuwa umeumwa na mbwa, mbwa amekung'ata. Unapong'atwa na roho yoyote iliyovaa umbo la mnyama au mdudu, ipo mbegu au ipo roho au upo uharibifu unaoingizwa ndani yako, unaopandwa. Na ndio maana tunaambiwa mlipolala adui alikuja alipanda magugu. Mlipolala, ulilala, na kwa sababu milango yako umeacha wazi, hujajifunika kwa damu ya Yesu, hauna utakaso, basi adui anakuja anapanda tu magugu, anapanda tu uchafu, anapanda tu makolokolo ndani yako. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu kapandiwa kisukari, kapandiwa presha, kapandiwa ini, sijui ilifanya nini. Alilala, alipolala aliacha milango wazi, adui akaja akapanda. Lakini ukiishi maisha ya utakatifu, adui anapata wapi kuja kupanda magugu? Maana neno la Mungu linasema mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia imani mwako. Mpaka tauni imekaribia imani mwako, lazima ukae chini ufikirie, ni wapi nimekosea, ni wapi nimeacha mlango wazi, ni wapi nimeteleza. Kwa sababu shetani hawezi kukusogelea wewe kama unaishi maisha ya utakatifu, kwa sababu upo nchi takatifu inalindwa hii mpaka adui aingie. Malaika na majeshi ya malaika wako wapi mpaka wewe ukamatwe? Kwanza malaika wako mtakatifu anayekulinda, Roho Mtakatifu yuko wapi? Maana atawajibishwa na Mungu, ulikuwa wapi mpaka mwanangu huyu kavamiwa? Ndio maana ukiacha mlango wazi, ukitenda dhambi, adui atapata uhalali wa kuja na kukushambulia. Kwa hiyo mpaka hapa tunaona fika roho ya mbwa unapong'atwa na mbwa. Vile vile, yani Biblia ina tafsiri nyingi sana. Mbwa ameongelewa sehemu nyingi sana kwenye Biblia kwa sababu ya hizi roho alizokuwa amebeba. Lakini vile vile roho ya mbwa, unapong'atwa na mbwa unapandikizwa upumbavu, unapandikizwa ujinga ndani yako. Ndio maana unakuta mtu anakuwa anashindwa hata kufikiria vitu vya maana, yeye anawaza vitu vya kipumbavu, vya kijinga tu. Ni nini? Ni kwa sababu anaumwaumwa sana na mbwa ndotoni. Anapandikizwa ujinga, anapandikizwa uzezeta, anapandikizwa roho ambayo sio nzuri ndani yake. Lakini vile vile ukiumwa na mbwa unapandikizwa roho ya kudharauliwa. Angalia kama huyu Lazaro. Tukisoma katika Luka tunaona Luka 16:19 mpaka 21. 21 ndio inaelezea zaidi kwamba huyu Lazaro alikuwa ni maskini, lakini alikuwa akiishi katika nyumba ya tajiri, akikaa pale mlangoni. Tajiri anakula katika meza, lakini anatamani hata yale mabaki yaliyodondoka apate kula. Lakini kakaa pale mlangoni, ana vidonda vingi na mbwa anakuja na lambalamba vidonda vyake. Sasa swali ni je, mpaka anakaa kwenye nyumba ya tajiri, hawezi kukaa meza moja akala na huyo tajiri? Lakini sana sana ndo kwanza mbwa anakuja na mlambalamba vidonda. Huyu mbwa kwa nini asiende akamlambalamba nguo tajiri? Ni kwa sababu tajiri anaonekana ana thamani, lakini yule aliyekaa mlangoni ana vidonda, ana njaa, anakula mabaki. Mbwa anaona huyu ni kama amedharaulika, ni kama asiyefaa, na ndio maana anamlambalamba vidonda. Na tajiri hakai naye meza moja kwa sababu amemdharau. Kwa unapoumwa na mbwa unapandikizwa roho ya kudharaulika. Na ndio maana wengine mnaota ndoto zenu nyingi mnaumwa na mbwa. Angalia maisha yenu mnayoyaishi. Angalia na hali za kiroho mnazoonyeshwa katika ndoto. Wengine mnaonyeshwa mmevaa nguo ambazo zimechakaa, zimelaluka laluka. Ndivyo katika ulimwengu wa mwili pia mnaonekana hivyo, kama mmedharaulika, msiofaa. Na hii ni mara nyingi unakuta ndoto kama hizi zinakuwa Zinasababishwa hivyo na mtu au watu ambao wako karibu sana na wewe. Unakuta mara nyingi mtu anayetumia maisha ya mtu, mara nyingi anapenda sana kutumia hii roho ya mbwa kwenda kumshambulia mtu huyu. Kwa sababu moja, atampandikiza ujinga na upumbavu; mbili, atapandikiza roho ya kudharaulika, aonekane amedharaulika ili atumie maisha yake, aishi kupitia nyota yake. Na ndio maana unaweza ukakuta unaota wewe umevaa nguo za kudharaulika, lakini yule aliye pembeni yako ambaye ndio yuko Bennett na wewe muda wote amevaa suti. Pale ni unaonyeshwa kwamba maisha yako anayaishi huyo wa pembeni yako. Wewe unaonekana umedharaulika, ni kwa sababu yupo mtu ambaye anaishi maisha ya kwako, kwa kivuli chako, kwa nyota yako, kwa baraka yako. Lakini pia unapoota umeumwa na mbwa, ni kwamba roho ya uzinzi na uasherati, maana tunaambiwa usifanye ujira wala nadhiri pamoja na mbwa, kwa sababu ni amefanya au huyu ana roho ya uzinzi na uasherati. Na ndio maana hata tunaona adui mkubwa wa Yesu na anayetesa na anayehangaisha kanisa, huyu Yezebeli anaitwa nani? Mama wa uzinzi, mama wa ukahaba. Sasa hii nani mbwa naye anajulikana ni kama hivyo hivyo, mzinzi na kama kahaba katika ulimwengu wa roho, ndio roho aliyopandikizwa inayomwakilisha rohoni. Na ndio maana unakuta mwingine akiumwa na mbwa, angalia maisha yake ya mwilini atakayokuwa anaishi. Huyu mtu ni uzinzi tu, ni kubadilisha wanawake tu, leo ana huyu, kesho ana huyu, leo kamzalisha huyu, kesho huyu. Ni kwa sababu hiyo roho ndo maisha yake ya rohoni aliyopandikizwa na ndio anayoyaishi. Lakini angalia mwingine, watu wengi wanaoishi kwa kufanya haya mapunyeto, angalia ndoto zao nyingi wanaziota zipi? Wameumwa na mbwa. Ni roho ya uzinzi imepandikizwa ndani yao, roho ya uasherati imepandikizwa ndani yao. Na ndio maana wanapofanya uchafu kama huu, ni kwa sababu mapepo yale yaliyoingizwa ndani yao ya uzinzi ndio yanayowatumikisha, na mwisho wa siku hata hizi mbegu zao zinazowatoka kuzimu wanazikinga, wanaenda kuzalisha matoto ya kipepo na kuendeleza kujaza dunia uzao wa kipepo, uzao wa kishetani, uzao wa kisatanisti, ambao mwisho wa siku ndio hao wanaoharibu dunia na kufanya wengi masikio kuwa magumu, kwa sababu wengine wanaunganika na familia wanadhani ni wanadamu, kumbe ni nusu wanadamu, nusu si wanadamu, na kufanya dunia kuharibika zaidi na zaidi na kuongeza miungu na miungu duniani. Yesu anarudi. Unapoota ndoto hizi, jiangalie hali yako ya kiroho. Unapoona umeota ndoto hii kama za sampuli hizi, usizipuuzie. Jitenge na ile roho, omba toba, futa hati ya mashtaka, ishi maisha ya utakatifu siku zote. Adui hawezi kusogea milango yako iwapo imezungushiwa miali ya moto na damu ya Yesu imefunika. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu na ndiye mtaalamu wetu na ndiye anayetufumbua na kutuonyesha yaliyo ya ndotoni. Unapoota ndoto kama hizi hujazielewa, piga magoti, muulize Bwana. Bwana atakuonyesha, Bwana atakusaidia. Hakuna jambo gumu linalomshinda Mungu. Yamkini nawe ni mmojawapo, umekuwa ukiota unakimbizwa na mbwa. Ni kwamba ipo roho ya uharibifu iko njiani inakufuatilia. Funga milango yako, jitakase, ishi maisha ya utakatifu, okoa nafsi yako na roho yako. Kwa kufanya hivi utakuwa uko sehemu sahihi, utakuwa uko njia sahihi. Lakini kwa kuota na kudharau tu, ndio unakuta yanakuja kutokea mwilini, yanakuja kutokea mwilini. Na yanapokuja kutokea mwilini, ndio hile unakuta mtu alianza na kuota ndoto hizi za mbwa, mbwa, mbwa na muuma. Baada ya hapo unakuta anaanza kuota ndoto za kutenda tendo la ndoa, tendo la ndoa, na mwisho wa siku alianza kama uzinzi, na mwisho akaishiwa sasa kuolewa kabisa. Na baada ya hapo machafuko na uharibifu yanakuja kutokea mwilini. Kama huyu mtu ameoa au ameolewa, vita vinaanza kwenye ndoa. Akiwa amekaa na mke wake atamani hata kumuona, lakini Mke wake akiwa hayupo anamisi, anamkumbuka. Na ndio maana wengine mtu akirudi tu nyumbani utamani hata kumuona, anasema da, sijui kwa nini amerudi. Sio kwa nini amerudi, ni kwa sababu yupo adui aliyekaa katikati ambaye huyu hataki amani yenu iwepo. Huyu yupo kwa ajili ya kuvuruga, huyu yupo kwa ajili ya kuwatenganisha. Na ndio maana tukiwa karibu na Yesu, Yesu anatulinda. Adui hawezi kutusogelea, adui hawezi kufika karibu na mipaka yetu kama tuna mahusiano mazuri na Yesu. Na ndio maana kitu shetani anachofanya ni kukupeleka mbali na Yesu ili usiwe na mahusiano naye, ili milango yako iwe wazi, apate kuingia tu na kutoka na kuweka uharibifu vile atakavyo. Yamkini umewahi kuota ndoto kama hizi, au nawe ni mwangwa katika tatizo kama hili. Nitafanya maombi mafupi ambayo maombi haya yatakusaidia kuweza kuondoa hiyo roho. Bwana Yesu, nakushukuru mfalme wa amani. Baba, natumia mamlaka kama taifa lako takatifu. Tazama na waleta watoto wako wa Baba. Umetupa mamlaka ya kuvunja, kung'oa na kuharibu. Baba, ninang'oa hiki chanzo cha hii roho. Ninaking'oa sasa kwa mtu huyu katika jina la Yesu. Ng'oka, mwachie mtu huyu na usirudi tena. Natumia mamlaka Baba, mizizi iliyoota ndani ya mtu huyu, mizizi iliyoota, mizizi iliyoota, mizizi iliyoota. Baba, natumia mamlaka pia. Namwona mwingine ni kwa sababu alifungua milango yeye mwenyewe. Bwana Yesu, ninamwombea toba na rehema, naomba msamehe. Msamehe Baba pote alipokosa. Aliacha milango sawa, ilikuwa wazi sawa, lakini leo hii Bwana amejua, baada ya kusikia ujumbe huu na somo hili, amejua kosa. Bwana Yesu, namwombea toba na rehema, naomba msamehe dhambi hata ya kuzini ndotoni. Hati zote za mashtaka nafuta na chana chana na choma moto na kutupa kuzimu. Na sasa natumia mamlaka kama taifa takatifu, nang'oa mizizi yote, nang'oa misingi yote mibovu, hizi roho zote, sumu zote zilizoingia ndani ya mwili huu, napitisha mkasi wa moto wa damu ya Yesu, na katakata hii mizizi yote, visiki vyote ninaving'oa katika jina la Yesu. Na hii nguvu iliyo nyuma, wewe nguvu ya uzinzi, wewe nguvu ya ukahaba, wewe nguvu ya uharibifu, wewe ni pando sawa, na mimi nimepewa mamlaka ya kung'oa kila pando ambalo Baba wa mbinguni hajalipanda. Ninakung'oa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ng'oka, mtoke mtu na usirudi tena, katika jina la Yesu, na kuseta kuzimu. Baba, natumia mamlaka sasa kama taifa lako takatifu. Hii nguvu iliyo kinyume na mtu huyu, iliyopandwa na adui alipolala, aliacha milango wazi na adui alipanda magugu ndani yake. Haya magugu na yachoma moto. Na hii nguvu ninaachia damu ya Yesu, naitenga na hii nguvu. Ninaachia nyundo ya damu ya Yesu, napiga hii nguvu na kuivunja vipande vipande, na itawanya kwa damu ya Yesu na kuishusha kuzimu. Nang'oa roho zote za uzinzi, nang'oa roho zote za ujinga, nang'oa roho zote za kudharauliwa. Baba, ninang'oa hizi roho zote na choma moto na kutupa kuzimu. Ili vazi la kudharauliwa, vazi lililochanika, Baba, ninalivua hata hili pia, nalichana chana, nalichoma moto na kutupa kuzimu. Ninamrudisha nafsi yake, navunja makomeo hayo, nakata minyororo hizo, hizo pingu ninazikata, namrudishia nyota yake, narudisha maisha yake, vipawa na karama vyote mlivyomwibia. Ninamzamisha sasa ndani ya damu ya Yesu. Ninamtoa huko kwenye mapori, kwenye mashimo, kwenye magereza, ninamrudisha. Njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namrudisha sasa, ninamfungua kwa kuwa ni wakati wake wa kufunguliwa. Ni kama yule punda aliyefungwa, lakini Bwana alimuhitaji na ndio maana alifunguliwa. Na mimi ninakufungua sasa, funguka uwe huru na kuosha kwa damu ya Yesu. Naachia mavazi meupe sasa. Pokea mavazi meupe, kalama na nyota zako. Nafungua vibali na njia zako zote. Hii roho ya ujinga, hii roho isiyofaa ndani yako, ninaing'oa sasa na Na kurudishia maisha yako halisi Bwana aliyokubariki upate kuyaishi kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Adui zako wote nashusha mapanga na wafyeka na kuwashusha kuzimu. Madhabahu zao na choma moto, teketeza mpaka majivu. Kafara, sadaka na viapo na vunja kwa damu ya Yesu. Na kuhani ninamchinjilia mbali katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, nasafisha malango yao ya ndoto, nasafisha miili yao yote, napitisha miali ya moto na damu ya Yesu ipite isafishe kuanzia sasa. Nafunga malango yao sasa kwa damu ya Yesu. Nafunga adui atarudi tena. Ninaweka upofu kwa adui hawatamuona. Ninamficha ndani ya damu yako Bwana, na malango yake yote ninayafunika kwa damu ya Yesu. Nagonga muhuri wa moto wa damu ya Yesu kwamba ukombozi umepita na hakuna tena pandikizo lolote litakalopandwa katika malango yake haya. Sante Mungu wa rehema, asante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Hati zote za mashtaka kinyume na mtu huyu nazichana, nazichoma moto na tupa kuzimu. Na hiyo nguzo ya uharibifu iliyosimama kuzimu ninaivunja na nyundo ya Bwana naiporomosha na kuikatilia mbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeomba na kushukuru, amen.